Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam inayo taarifa ya mtu ambaye hivi karibuni mitandao mingi ya kijamii iliandika mambo mengi mbalimbali kuhusiana na yeye, na kwenye mitandao hiyo amekuwa akijulikana zaidi kama Vincent Peter Massawe au Baba Harusi, ambaye ilidaiwa kupotea, na wakati mwingine baadhi ya waliokuwa wakitoa taarifa zile kujenga mazingira ya kwamba ametekwa, wakihusisha na makundi mbalimbali. Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam linapenda kuwaarifu kuwa Vincent Peter Massawe maarufu kama Baba Harusi amepatikana, na baada ya kupatikana amehojiwa kwa kina na ikabainika baadaye, baada ya mahojiano, mtu huyu ametenda makosa ya kujipatia pesa kwa njia ya udanganyifu kwa watu mbalimbali, lakini ametenda makosa ya wizi wa kuaminiwa, na baada ya kupatikana wahusika wamemfungulia kesi hizi katika kituo cha polisi cha Kati. Mtuhumiwa huyu wote mtakumbuka, kwa mujibu wa kumbukumbu, kuwa tarehe 16 mwezi Novemba mwaka huu alifunga ndoa katika kanisa la St. Joseph na baadaye akafanya sherehe kwenye ukumbi maarufu wa Golden Jubilee. Baada ya tukio hilo la kufunga ndoa na harusi, tarehe 18 ilidaiwa kwamba huyu mtu ambaye sasa hivi jeshi limemwona ni mtuhumiwa na linamshikilia, tarehe 18 aliondoka nyumbani kwake katika mazingira ambayo yalionyesha utata, kwa sababu hakupatikana tena na hakujulikana yuko wapi. Ilidaiwa mtu huyu ambaye amepatikana na sasa hivi ni mtuhumiwa aliondoka akiwa na gari namba T 642 EGU aina ya Latin. Baba harusi huyu Massawe baada ya kupatikana amehojiwa kwa kina na ikabainika kuwa alitengeneza mazingira hayo yenye kujenga hisia za kutekwa na kupotea, na baadaye tarehe 18 aliondoka baada ya kuliuza gari ambalo lilidaiwa alipotea nalo, gari ambalo nimelitaja namba, na gari hili aliliazima kama sehemu ya harusi yake siku ambayo alifunga ndoa na baadaye harusi, na gari hili likabainika ni la Bwana Sylvester Beda Massawe. Kabla ya kujiweka kwenye mazingira ya kupotea na kutengeneza mazingira ya hisia za taharuki za kutekwa, Bwana Vincent Peter Massawe sasa hivi maarufu kama Baba Harusi aliliuza gari hilo ambalo sio lake, ambalo aliazimwa siku ya harusi kwa mtu ambaye nimemtaja kwenye taarifa yangu hapa kwa shilingi milioni 9, akalipwa milioni 8 na baadaye akaondoka nazo kwenda kujificha maeneo ya Chake Chake Pemba, mpaka pale baadaye alivyokuja kupatikana kwa mganga wa kienyeji ambaye alifahamika kwa jina la Hamisi Khalid. Baada ya kupatikana baba harusi huyu, amehojiwa kwa kina na kubainika ana madeni mengi ambayo alijipatia kabla ya harusi yake, lakini katika utendaji wa shughuli zake kutoka kwa watu mbalimbali, na kiasi cha pesa zaidi ya milioni 90 alizichukua kwa watu ambao walikuwa wakimfuatilia na baadaye kujenga mazingira ya kutekwa au kupotea na kukimbilia maeneo ya Chake Chake Pemba huko Zanzibar. Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam, baada ya kumpata mtu huyu, baada ya kupatikana mtu huyu na walalamikaji kupatikana, amefunguliwa mashtaka namba ya kesi namba CD SIR 2065 ya mwaka 24, lakini pia namba CD SIR 2066 ya mwaka 24. Makosa haya yote yakiwa yana sura ya kujipatia pesa kwa njia ya udanganyifu, lakini kujipatia pesa kwa kuaminiwa kutoka kwa watu mbalimbali. Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam linatoa wito kwa wananchi kuwa watulivu pindi wanapopata taarifa mbalimbali kuhusiana na matukio ya namna hii na kuviachia vyombo vya kiuchunguzi kufanya kazi ya ufuatiliaji ili kuepuka taharuki ambazo zinaweza zikazushwa kuhusiana na mashauri yanayofanana na haya ambayo nimeyaeleza. Aidha, pamoja na tahadhari ambayo inazitoa, Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam linaendelea kuwaonya na kuwatahadharisha kikundi ambacho sasa hivi kiko rasmi, kinaelekea kuwa rasmi chenyewe kupotosha jamii pindi taarifa za watu wanapopotea, chenyewe kutoka kwenye mitandao mbalimbali kikundi hicho na kusema watu hawa wamechukuliwa au wametekwa kwa kutumia gari hardtop nyeupe, lakini pia kutengeneza mazingira ya hisia zenye taharuki kwamba vyombo vya dola vimehusika katika kufanya watu hawa kupotea. Ndugu waandishi wa habari, zipo sababu mbalimbali zikiwemo hizi ambazo nimezieleza za watu kutoonekana au kupotea, na mara kadhaa wamepokuwa wakipatikana hata watoto, watu wazima, jeshi la polisi limekuwa likitoa taarifa kuhusiana na masuala ya namna hii. Jeshi la Polisi halitasita, narudia, jeshi la polisi halitasita litakapobaini na kuwa na ushahidi unaohusiana na jambo na ushahidi ule tukaona unaweza kukubalika kisheria mahakamani, kumhoji, kumkamata na kukusanya ushahidi na kupeleka mashauri yale kwenye mamlaka zingine za kisheria kuona nini kinaweza kikafanywa dhidi ya watu ambao sasa hivi wameamua kutengeneza mazingira ya taharuki kwa taarifa ambazo zitakuwa kwenye uchunguzi kabla mamlaka haijatoa maelezo kuhusiana na jambo ile, wao kujenga hisia na taharuki dhidi ya vyombo vya dola kwamba ndivyo vimehusika katika kutenda makosa yale.